Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli nahuzunika nikisikiza wanaharakati wakisema kwamba Mama Samia sijui nini sijui nini, ndugu zetu kina Hussein Khalid, ndugu zetu kina Sketi wakilalamika kuhusu masuala ya haki za kibinadamu. Lakini haki za kibinadamu hizi ambazo wanazungumzia wao ni zipi? Kwa sababu tunaona ndugu zetu wanaopotea kule kuuawa Gaza, Sudani, hawayazungumzii kushurutisha Amerika wampeleke Netanyahu ICC. Hatujasikia wanaharakati. Hatujasikia kina Hussein Khalid, kina Sketi wakizungumzia yule mwanahabari aliyebebwa hapa hapa katika idhaa Mombasa. Wanazungumzia kina sijui Njagi, sijui kina Njogu hapo. Sasa yule mwanahabari ambaye yuko kule Uganda mpaka leo hatujui hatima yake, yuko hai wala amekufa, hawamzungumzii kina Hussein Khalid, wazungumzia hao wenzi wao. Sisi twahoji wanahabari hawana vyama vyao, mbona hawalazimishi wanaharakati nao kapiga kelele kule akatoka kule yule mwanahabari? Pili, siasa ili ambayo iko Tanzania na Kenya ni tofauti, ndugu zanguni. Siasa iliyoko Tanzania ni ya udini, si kama ya Kenya ya kikabila. Tanzania hawana ukabila, ndio wanawekwa kasumba ya udini. Tuache propaganda kumteule mama, ila Mama Samia yuko sawa. Mama Samia pongezi sana, pongezi sana Mama Samia kwa ushindi wako. Kwanza mimi nakupa pongezi sana, kazi ulizozifanya na Tanzania ni kubwa kushinda Kenya. Kwa hiyo Mama Samia pongezi kwa ushindi wako. Pili, mimi nashangazwa sana na ndugu yangu 1GB, yale anayozungumza sikizeni. Sikizeni 1GB. 1GB.
Roho mbaya huyu spika. Na hawa watu ni matajiri, kwao wanakula chakula mara tatu. Kwetu spika, nataka kukueleza kama hujui, hapa kuna familia maskini walikula jana jioni na sahii wanatafuta.
Sasa ndugu yangu 1GB, kweli wewe thinking capacity ina shida kwako. Sasa toka mwapatia unga wanakula wapi? Kwa nini katika bunge la county government ya Mombasa hamubuni ajira kwa watu wenu? Sasa kwa kazi yenu nyinyi kuangalia maskini, ndio yale nikawaambia, kumbe 1GB na spika nyinyi mwazunguka mkiangalia maskini ndani ya Mombasa. Shame on you 1GB. Badala kuweka mikakati watu wenu watapata vipi ajira, nyinyi mwazunguka mkiwapatia unga alafu wasema jamii yenu ni maskini. Sasa hao waliokupigia kura wewe 1GB, kazi yao ni nini? Kuwawezesha na kuwabunia ajira, si kuzunguka na kuwapatia unga 1GB. Sasa huu si utendakazi wenu wewe na spika. Wala sijawahi kuona ulimwengu mzima viongozi wazunguka wakipeana vyakula, sijawahi kuona isipokuwa hapa Mombasa, Harubu na kina 1GB na Mama Zamzam. Sasa hii siasa yenu ya kikalulu, hii siasa yenu kina Harub Khatri, wewe na 1GB, kumbe ndio nikawaambia mwangalia maskini ndani ya Mombasa. Sikizani mwingine huyu.
Barakatu. Ndugu zangu wa Pwani wazalendo, mzee wangu Loto na mzee wangu ulitoa ahadi wakati wa kampeni, maanake sisi tulikuwa na yeye, alitupa ahadi kwamba atatutatulia masuala ya ardhi yetu. Bwana Loto si eti kuwa walianza kule Kajiado, huyu bwana alilitangaza wakati atakiwa na sisi wakati wa kampeni. Bwana Rais William Ruto alisema atatutatulia masala yetu haswa ya ardhi, lakini tuliweza kutoa press tukasema kwamba Bwana Ruto, wewe uliweka 1.5 billion hazina ya kutatua masala ya ardhi. Nadhani mzee wangu Miraji akawa mkali kwenye press hiyo, akasema kwamba rais, pesa hizo mwapa magraba, viongozi wanaosimamia pia uliowapa hiyo kazi pia ni magraba.
Sasa ndugu yangu Samiri, rais huyo wako wewe hajawahi kutoa hata peni kuhusu masala ya ardhi, hajawahi kutoa pesa Masala ya ardhi mpaka kesho. Huyo huyo William Ruto wako ambaye hata mimi nilifanya kampeni na Ruto, mulikaa na nyinyi na kina Hassan Sarai katika ajenda hizi. Usisingizie wabunge wa ODM ambao wameingia juzi na jana. Sasa SG wako wa UDA Hassan Sarai hajui na yeye wataka ugavana, hajui kama hili jambo akilizungumza kwa rais litampatia political mileage. Ndio nikakwambia wewe Samiri failure, Sarai failure. Usituambie malani graba, kwa sababu hizi pesa nyinyi mwaka naye rais nyinyi, wewe Hassan Sarai mwaka naye huyu William Ruto, wacha kumwingiza Abdalla Miraji. Abdalla Miraji mkuzungumza tu kama mimi, na yale ni maoni yake, lakini wewe na Sarai wewe kufanya UDA na wewe ndio coordinator wa UDA, Sarai ni SG. Ndio nikakwambia mimi Samiri, Sarai hataki ugavana, na wewe Samiri humtaki mema Sarai. Hizi ndio ajenda alikuwa mumpeleke rais, lakini hawajatuambia sisi tutakusikiza wapi Samiri sisi wewe. Kwa hivyo Sarai ni broker wa kisiasa, Samiri ni broker wa kisiasa. Wajatuambia nini Samiri hapa? Leo masuala ya ardhi ndio masuala tata ndani ya Mombasa, lakini leo watu wangekaa chini kama vile alivyosema ndugu yetu Mohamed Faki, watu wakae wenye ardhi na wale wakaaji waelewane. Na William Ruto anaahidi kila akiahidi 2 billion ziko wapi mpaka leo hajatoa? Hajatoa, yuadanganya watu William Ruto. Kama kule Kajiado ametoa, hapa KPA mtafaidika na nini sisi KPA? Ndio nikakwambia Benjamin Tayari hafai, William Ruto ambaye ni Captain Ruto hafai. Kama leo wenzenu kule wanafaidika, William Ruto alituambia Taita Taveta ile mbuga ya wanyama watafaidika, saliwaruka. Sasa Ruto ni mtu wa kusaliti tu, na mpwani ndio tabaka maskini. Samiri, sikizeni wengine hawa.
Mwashindwa nyinyi kuwa mkiona huku watu wanafanyiwa miradi, nyinyi mwashindwa kuungana hata kuingia ground mkasaidia mama mboga, mama wa kuuza mafuta taa, mama wa kuuza njugu. Mwashindwa nyinyi madirekta. Leo hii mwenda KPA kwenye shirika la serikali, mwenda kufanya mkutano, mwasema mtu mwana Ruto mkae, mumfanyie Ruto kazi gani? Kama sasa mko ndani ya vyeo na hamjamsaidia Ruto, sasa mwenda kukaa.
Sasa dadangu Mili, kumbe KPA ni ofisi ya UDA. Ndio nikakwambia Captain Ruto hafai wala Benjamin Tayari. Sasa ile ofisi kampuni ile ni kampuni KPA, kumbe kuna ofisi ya UDA. Basi Captain Ruto amefeli. Kama wanaifanyia siasa KPA, hii ni hatari kwa nchi boss, ni hatari kwa nchi. KPA vipi ifanyiwe siasa ndani? Kuna ofisi za kisiasa eh? Captain Ruto, hii ajenda yako na kwamba Captain Ruto hafai wala Benjamin Tayari hawafai katika kusaidia wananchi wa Mombasa, hawafai. Na ndugu yangu Abdalla Miraji nilikwambia Captain Ruto hafai, Benjamin Tayari hawafai, japokuwa wanipinga hawafai. Angalieni viongozi wenu wa Mombasa hawa, viongozi wa Mombasa, viongozi wa Mombasa wanaotaka uongozi. Shida sana hii jamani, shida ambayo tuko nayo ni kubwa sana Mombasa. Hatuelewi nani atatuokoa ndani ya Mombasa. Hatuelewi nani atakayetuokoa ndani ya Mombasa. Sisi wananchi wa Mombasa hatuelewi sasa atakayetukomboa hii Mombasa yetu ambayo tuna shida na viongozi, hatujielewi wala tunaletwa viongozi wa kimaajabu ajabu, viongozi wa kimaajabu ajabu. Sisi tuna shida sana. Mwamuona huyu hati ndio atakao ubunge Likoni. Hawa ndio wabunge hao wakijipiga mapicha kwa matiktoki. Jamani, jamani, wananchi wa Likoni jueni kuchagua viongozi. Sasa viongozi kama hawa si viongozi kina Miraji, si viongozi. Mungu amekupa lakini kuvitumia ni matatizo. Jamani, mimi ombi langu kwa wananchi wa Mombasa, jitokezeni Watu wachukue kadi za kura, wapige kura kwa pamoja. Haiwezekani Mombasa kura zetu ziwe kama mavi ya mbuzi. Lazima kura zetu ziwe pamoja, zisiwe kama mavi ya mbuzi. Ndugu yangu Abdalla Miraji, kama kweli nyinyi ni wanaume kina Abdalla Miraji na kina Samiri na kina Hassan Sarai, hili jambo ingekuwa mmelivalia njuga, lakini sio muje kwa mitandao mtuambie mama hatuelewi kichwa wala miguu. Abdalla Miraji, haya, shukrani sana.